Mwaka mmoja tangu serikali iingie uongozini, sisi twasema tumeridhika kiasi kikubwa sana na utendakazi wa serikali ya kitaifa ambayo inaongozwa na rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu ametimiza pakubwa zile ahadi zake zote. Kuna ahadi alizitimiza tu alipoweka ile Biblia chini, kama kuregesha operations za poti, kuappoint wale ma judges, na tumeona miradi mingi sana. Juzi alikuwa hapa Mombasa aka launch ile mradi ile ya AVA, wanaanza kuassemble gari ya Fortuner hapa Dongo Kundu, hivi karibuni itafunguliwa, na ameahidi before December atakuja hapa aje launch ile housing project ambayo itakuwa kule Changamwe. Kuhusu the high cost of living alikuwa very clear. Wajua, ukiangalia watu ambao saa ingine wanaongea kwa sauti ya juu sana kuhusu the high cost of living ni wale ambao hawakupay attention wakati Ruto alikuwa ana unveil ile manifesto yake, lakini alisema vizuri sana kwamba yeye ataweza kusubsidize production, hata subsidize consumption. Saina Mungu pia naye ameweka uzito wake pale, akatupatia mvua. Sasa tutakuwa na mavuno makubwa sana. Last year tulivuna mifuko 34 million, mwaka huu kuna 12 million juu, so itakuwa ni 46 million mifuko juu zaidi ya ile ya last year, na hiyo utakubaliana na mimi kwamba itakuwa na impact kwa ile bei ya unga. So unga hivi karibuni mavuno yatapatikana mazuri na bei ya unga itaanza kushuka.